Naitwa Rachel Chagonja, ni mkurugenzi mtendaji kutoka Taasisi ya Haki Rasilimali Publisher to Pay. Haki Rasilimali ni mtandao wa asasi za kiraia unaofanya kazi za tafiti, uchambuzi, lakini vile vile ushawishi kwenye mambo yanayohusiana na sekta ya madini, mafuta na gesi asilia Tanzania. Leo tarehe 8 na kesho tarehe 9 tutakuwa hapa Four Points Hotel by Sheraton kwenye mkutano wetu wa mwaka, mkutano wa wanachama, Annual General Meeting, wenye ajenda zifuatazo. Moja ni kupitisha ripoti zetu za utekelezaji kwa mwaka wa fedha uliopita, lakini vile vile za kiprogramu, lakini za kifedha vile vile. Lakini ajenda nyingine kubwa ambayo imetuleta leo hii hapa ni kuweza kujadili kuhusu mpango wetu mpya wa utekelezaji kwa kazi ya miaka 5 ijayo, ambao ndani yake imeleta mambo mengi sana na pia imeweza kuborrow lessons kutoka mpango uliopita ambao unatuhitaji sasa sisi kama wadau kwenye sekta kuweza ku strengthen mbinu zetu za kiadvocacy kwenye masuala ya sheria pamoja na general regulatory framework kwenye sekta, lakini vile vile masuala ambayo yatahusika kuhamasisha ukuaji wa elimu kwa wadau, kuongezeka kwa elimu hasa kuielewa sekta, capacity initiatives, lakini vile vile masuala namna gani tunaweza tukaendelea ku maintain good relationships na wadau wetu kama serikali, makampuni, bunge, ili kuweza kuwa na mijadala ya pamoja ambayo inahusisha kuimarisha utekelezaji na utekelezaji wa miundombinu mikakati ambayo itasaidia kusimamia rasilimali madini, mafuta na gesi ya Tanzania. Vile vile katika mpango huu, katika uwasilishaji wetu wa ripoti ya utekelezaji wa kiprogramu, umuhimu ambao tumeuona uhaja wa Haki Rasilimali kutanua wigo, kuongeza membership base, lakini vile vile kutanua wigo na kuleta uwiano sawa, right balance, katika kuhakikisha tunafikia wadau hasa katika jamii zile ambazo zinazunguka operations za extractives. Na kwa sasa hivi ambacho kinafanyika ni kwamba Haki Rasilimali tumejikita zaidi katika elimu, kutoa elimu, lakini vile vile kuhamasisha mabadiliko ya sera za uwezeshaji wazawa ambazo zinagusa jamii moja kwa moja, zile ambazo zinazunguka operations, lakini na Tanzania kwa ujumla, lakini vile vile kufuatilia compliance kwenye masuala ya uwezeshaji, uwajibikaji makampuni kwa jamii, corporate social responsibility, ambayo inatupa sisi nafasi mpya katika mpango wa pili kuendelea ku strengthen our efforts huko, kutafuta the right linkage kati ya communities ili waweze kuibua mijadala, na tumeweza kuwa na training za madiwani na ni kitu ambacho tunataka tuendelee nacho. Ukiangalia masuala ya ushiriki na uwakilishi wa wanawake ni kitu ambacho tumekibeba kama ajenda kubwa, kwa sababu kwa kipindi kirefu tumeona pia wanawake wamekuwa hawanufaiki vile ambavyo sisi tunataka wanufaike. Na manufaa ambayo tunaongelea sisi ni kwamba inapokuja katika mgawanyiko wa manufaa ambayo yanatokana na sekta ya uziduaji, zile benefits basi ziwe distributed equally according to different social groups. Yamkini hizo isiwe asilimia 50-50, lakini pia tuone wanawake wanashirikishwa na wanawakilishwa katika nafasi za maamuzi, wanashirikishwa katika kupewa uelewa, uwezo kuweza kufanya kazi katika mnyororo mzima wa thamani kwenye sekta ya uziduaji, na hivyo hivyo katika masuala ya mafuta na gesi. Kwa hiyo kutoa elimu, tunaamini kwamba ukitoa elimu hasa kwa jamii, hasa sisi ambao tunafanya kazi kwenye advocacy, ukitoa elimu kwenye jamii wataweza kubeba ajenda ya uwazi na uwajibikaji.
Mimi naitwa Donald Kasongi, ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa taasisi hii ya Haki Rasilimali ambayo ni taasisi inayohusika na kuangalia usimamizi na umakini katika usimamizi wa rasilimali za asili na hasa katika sekta ya uziduaji, yani mafuta, gesi asilia pamoja na madini. Taasisi hii inajaribu kuhakikisha kwamba kuna kuongeza kwa uwazi na uwajibikaji wa taasisi mbalimbali, sekta binafsi, serikali, wadau wengine. Kwa hiyo tuko hapa katika mkutano huu mkuu wa siku mbili kama wajumbe wa bodi, wanachama, lakini na wabia wetu, washiriki wetu wa maendeleo ambayo wanatuchangia rasilimali za kuendesha shughuli zetu. Tuko hapa, moja ni takwa la kisheria kwamba Tuwe na mkutano kila mwaka kama taasisi au asasi isiyo ya kiserikali, lakini pia ni nafasi yetu kujaribu kuangalia tulikotoka, utekelezaji wa shughuli zetu mwaka 2020 na hii nusu ya mwaka 2021, tulifanikiwa wapi, nini kilitusaidia kufanikiwa, tulikwama wapi, nini kilichotukwamisha, turekebishe mambo gani na tuchangie, tuangalie umuhimu wake katika miaka ijayo. Lakini pia tuna kazi kubwa ya kuangalia mpango mkakati wetu wa mwaka 2021 hadi 2025 ambao katika kikao hiki tunatarajia kwamba kikao kitaridhia kutupa mwelekeo wa mpango mkakati wetu wa miaka 5. Kwa kikao hiki ni muhimu sana kwa wanachama, ni kikao muhimu sana kwa uongozi na sekretarieti ya Haki Rasilimali.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.